Bwana, ninaomba rehema zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema zako Mfalme, Bwana wa Bwana, naomba rehema zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja, naomba rehema kwa ajili ya kanisa, naomba rehema kwa ajili ya watoto, naomba rehema kwa ajili ya vijana, naomba rehema kwa ajili ya baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema zako Yesu, kwa damu iliyomwagika msalabani, Baba, ikatuoshe na kututakasa, ukatuoshe na kutuweka huru Yesu. Utuoshe Bwana, bila wewe hatutaweza Bwana. Tunahitaji utuoshe Baba, tunahitaji uturehemu Bwana, rehema wazo na fikra zetu, uliotazama na mawazo Yesu, uturehemu Bwana wa Bwana, uturehemu Mfalme wa wafalme, uturehemu Mungu wa rehema, uturehemu Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, uturehemu Adonai, kwa jina la Yesu Kristo, uturehemu Mfalme, tusamehe Mungu wetu, tusamehe Bwana wetu, tusamehe Mtakasaji, tusamehe Mfalme wa amani, tusamehe Bwana wa rehema, tusamehe Mfalme wa wafalme, tusamehe Mungu mwenye uweza, tusamehe Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wa rehema ni wewe, mwamba wa rehema ni wewe, Baba uliyejaa rehema ni wewe. Hakuna mwanadamu aliye na rehema kama wewe, hakuna aweza kusamehe kama wewe. Baba, ukisamehe unasamehe, na ukirehemu unarehemu, na ukitakasa unatakasa. Fungua kinywa chako, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Maandiko anasema takatifu na azidi kujitakasa, na Mungu anasema jikung'ute mavumbi yako, ee Israeli. Endelea mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba rehema.
Pale msalabani. Baba, Kalvari ikatoa ondoleo la dhambi. Baba, damu yako ikamwagika ili mimi nipate kupona, nipate kuokolewa, ili mimi nipate kupata tena kibali.
Endelea kuomba rehema. Muda mwingine unasema mbona mambo yamekuwa mengi, mbona mambo yamekuwa magumu? Tafakari, waza njia zako, waza mawazo yako, waza kutembea kwako, waza kuenenda kwako, waza njia yako ilivyo, waza makusudi yako yakoje, unachokiwaza ni nini?
E Bwana, unirehemu. E Bwana, mawazo yako hayakuwa sawa. E Baba, kutenda kwako hakukuwa sawa. Ni kwa namna gani tena naweza kupata kibali? Ni kwa namna gani Bwana naweza kupata tena nafasi?
Endelea kuomba rehema mbele za Bwana, endelea kuomba rehema mbele za Bwana. Bwana amesema njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, nitazifanya kuwa nyeupe kama sufu.
Baba, maombi ya wenye dhambi ni makelele mbele zako. Maombi ya wenye dhambi ni makelele mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu, natazifanya nyeupe kama theluji.
Ufanyie rehema kwa ajili yako mwenyewe, usamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe.
Amesema njooni tusemezane, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, bali ukikataa na kuasi utaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Baba, achilia rehema zako, achilia msamaha wako, achilia kibali chako, achilia uweza na nguvu zako kwa rehema zako Bwana.
Endelea kuomba rehema, omba rehema mpendo wangu, omba rehema mpendo kwa damu ya Yesu, omba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, omba rehema kwa ajili ya akili zako, omba rehema kwa ajili ya mawazo yako, omba rehema kwa ajili ya shida, omba rehema katika kila hali, omba rehema katika kila maeneo kwa jina la Yesu Kristo, omba rehema kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo.
Damu yako itakasayo tena, damu yako inayorehemu inirehemu, damu yako inayoponya iniponye tena, damu yako Bwana, damu yako Baba, siwezi kwa akili zangu Baba, siwezi kujitakasa mwenyewe, ni damu yako peke yako iliyomwagika pale Kalvari. Ni damu yako peke yako iletayo rehema zako, msamaha wa dhambi zangu, msamaha wa dhambi zangu.
Endelea kuomba rehema, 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 endelea kuomba rehema kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ni damu yako Bwana, ni damu yako, ni damu yako Kristo, ni damu yako, ni damu yako Mwamba wa miamba, ni damu yako, ni damu yako wewe mwema, ni damu yako wewe mwaminifu, ni damu yako wewe Mungu mwenye
Amen. Na baada ya wimbo wa kuabudu tutaenda kualika uwepo wa Roho Mtakatifu. Karibuni.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakutamani zaidi ya jana. Roho Mtakatifu, naomba nijaze, nakutamani zaidi ya jana. Roho Mtakatifu, naomba nijaze. Mwambie Bwana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Hebu nyosha mikono yako juu kwa ishara ya kusurrender mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, Takatifu. Mwambie tena, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Takatifu. Mwambie tena.
Kualika uwepo wa Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako, salenda mbele za Kristo. Mwambie Kristo, niko hapa na kuhitaji. Tunakuhitaji katika ibada leo, tunakuhitaji ututembelee, tunakuhitaji tuwezeshe, tunakuhitaji tuponye, tunakuhitaji tukomboe, utusafishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Paza sauti yako, ita uwepo wa Roho Mtakatifu sasa katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu nakuhitaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaalika uwepo wa Roho wako Bwana, tunaalika uwepo wako katika ibada ya leo, tunaalika uwepo wa Roho wako.
Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Roho Mtakatifu. Yes. Nakuhitaji zaidi ya jana. Yeah. Oh, yeah. Jina lako linainua Bwana, hakuna aliye kama wewe Mfalme. Jina lako limetukuka Mfalme, hakuna aliye kama wewe Bwana. Hey, nimetembea sijaona Mungu aliye kama wewe. Nakuhitaji mfalme wa amani, nakuhitaji mfalme wa amani.
Fumba macho yako na uzame ualiko uwepo wa Roho Mtakatifu. Unapoabudu, fumba macho yako, zama aliko uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kuja kama haujamaanisha, haujaingia sirini, hauko serious, haujazama, haujafunga milango mingine yote na kumwendea yeye.
Nakutamani Bwana,
Funga milango mingine yote, mwendee yeye, Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, na ataachilia roho wake, ataachilia roho wake. Hebu omba, zama, zama aliko uwepo Roho Mtakatifu, aliko uwepo Roho Mtakatifu, aliko uwepo Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, aliko uwepo Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, aliko uwepo Roho Mtakatifu.
tunakualika mahali hapa, tunakualika mahali hapa. Hey.
Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kwenda bila uwepo wake, hatuwezi kwenda bila nguvu zake, hatuwezi kwenda bila uwezo wake, hatuwezi kwenda bila utisho wake, hatuwezi kwenda bila mamlaka yake, hatuwezi kwenda bila neema yake, hatuwezi kwenda bila kibali chake, hatuwezi kwenda bila udhihirisho wake. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Alikuwepo Roho Mtakatifu, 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 alikuwepo Roho Mtakatifu katika ibada leo.
Tunakualika Bwana Yesu, katende kazi Bwana, katende kazi mahali hapa.
Roho Bwana una uwezo, Roho Bwana unatosha, Roho Bwana unaweza. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Tunakuhitaji Roho Bwana, tunakuhitaji Roho Bwana, tunakuhitaji siku ya leo, tunakuhitaji mahali hapa, tunakuhitaji mahali hapa, tunakuhitaji mahali hapa, tunakuhitaji Bwana. Kila mmoja mmoja anakuhitaji. Tunahitaji utembee nasi, tunahitaji uende nasi, tunahitaji utusaidie, tunahitaji utuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji neema yako, tunahitaji rehema yako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji neema yako. Roho Bwana tunakuhitaji, Roho Bwana tunakuhitaji, tunahitaji maarifa yako Bwana, tunahitaji maarifa yako Bwana, tunahitaji maarifa yako Bwana, tunahitaji maarifa yako Bwana, tunahitaji nguvu yako Bwana, tunahitaji nguvu yako Bwana, tunahitaji nguvu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hebu omba, ongeza sauti, paza sauti yako, omba. Alikuwepo Roho Mtakatifu, alikuwepo Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tunakualika Roho uweza, tunakualika utawale, tawala mahali hapa Bwana, tawala viwanja hivi Bwana, tawala madhabahu ya Bwana, tawala madhabahu ya Bwana, tawala siku nzima, tawala kila kipindi, tawala kila hatua, tawala kila maeneo, tawala kila hatua. Onekana ukiponya, onekana ukiokoa, onekana ukirehemu, onekana ukifungua, onekana ukifungua, onekana ukifungua, onekana ukifungua kila aina ya vifungo. Roho Bwana tunakuhitaji, ila ina madhabahu za mateka. Roho Bwana tunakuhitaji. Wewe unayetiisha kila madhabahu, wewe unayetiisha kila mateka, wewe unayetiisha kila hila, wewe unayetiisha kila shauri mbaya, wewe unayetiisha kila uovu. Roho Bwana tunakuhitaji, tunakuhitaji mahali hapa Bwana, tunakuhitaji mahali hapa Bwana, tunakuhitaji kwa vijana, tunakuhitaji kwa baba, tunakuhitaji kwa kila mmoja. Roho Bwana karibu, karibu tuhudumie Bwana, karibu tuhudumie Bwana, karibu tuhudumie Bwana.
Leo tunahitaji tuonekane zaidi, tuonekane zaidi Bwana, tutaone zaidi Bwana, tawala mahali hapa zaidi Bwana, dhihirika mahali hapa zaidi Bwana, tawala kwa uwezo wa nguvu zako, tawala kwa mamlaka yako, tawala kwa neema yako, tawala kwa udhihirisho wako, tawala kwa utukufu wako, tawala kwa wingi wa neema yako, tawala kwa wingi wa udhihirisho wako, na kila madhabahu zingine zinazotawala ndani ya maisha yetu. Hebu aliko kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Bwana, nitawale mimi sasa. Kila madhabahu inainuka juu ya maisha yangu haina mamlaka juu yangu. Wewe tawala sasa, wewe tawala sasa. Aliko kwa Roho Mtakatifu.
Bwana usituwe hapa.
Baba, katika jina la Yesu tunaalikwa kwa Roho Mtakatifu atawale katika ibada leo. Tawala miili yetu Bwana, maana miili yetu ni hekalu lako, sisi ni hekalu lako. Karibu Roho Bwana, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho maarifa, tawala Roho ujuzi, tawala Roho mwenye nguvu. Ondoa kila upinzani ndani yetu, ondoa kila hila ndani yetu, ondoa kila hila ndani yetu, ondoa kila ukiwa ndani yetu, ondoa kila mateka ndani yetu, ondoa kila nia mbaya ndani yetu, ondoa kila madhabahu za uovu, ondoa kila ushirikina. Atufungue na vifungo, atufungue na vifungo, atawale maisha yetu, atawale ibada ya leo, atawale kila vipindi, atawale kila hatua. Tunamhitaji Roho wako, tunamhitaji Roho wako, tunamhitaji Roho wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Tunaenda kwenye maombi sasa ya kushambulia na kuharibu kila upinzani wa adui na kila adui ya kazi za adui. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe, lazima ling'olewe.
Kila pando asilolipanda Baba lazima ling'olewe. Lazima ling'olewe. Kila pando linalosimama kinyume na ibada hii yetu leo mahali hapa, kila pando linalosimama kinyume na makusudi ya Mungu mahali hapa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninang'oa, ninang'oa.
Kila pando linalosimama kinyume na ibada hii yetu leo mahali hapa, kila pando linalosimama kinyume na makusudi ya Mungu mahali hapa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haya, ng'oa kila mapando kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya mapando yanayosimama kinyume na ibada ya leo tunayang'oa kwa jina la Yesu, tunayasambaratisha kwa jina la Yesu, tunabomoa kwa jina la Yesu, tunaangamiza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Ng'oa kila mapando ya uchawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Pando ng'oka, pando ng'oka, pando ng'oka, ng'oka pando, ng'oka pando tulipanda Baba, lazima ling'olewe. Mapando ya uharibifu ng'oka, mapando ya uovu ng'oka, mapando ya ukahaba ng'oka, mapando ya kuzuia baraka, mapando ya upinzani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunasambaratisha kila mapando, kila roho za mapando, kila roho za uovu, kila roho za adui, kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa kila mapando, ninang'oa kila roho za adui. Washa moto, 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 washa moto, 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 ng'oa kila mapando, ng'oa kila wakuu wa giza, ng'oa kila wakuu wa anga kwa mamlaka jina la Yesu, kila majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, washa moto, moto, moto ulao moto, ng'oa kila mapando katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za uharibifu zinazosimama kinyume na madhabahu ya JTCC kwa jina la Yesu nang'oa, hazina mamlaka juu ibada leo, hazina kazi ya ibada leo. Kila roho ya mateka, kila roho ya mateka, hauna mamlaka juu yetu, hauna mamlaka juu ibada leo, hauna mamlaka juu ya mahali hapa, hauna mamlaka juu ya kanisa letu, hauna mamlaka juu ya watumishi wa Mungu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya mapando tunang'oa na kusambaratisha, tunang'oa na kuteketeza, tunang'oa na kubomoa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunang'oa kila hila za adui, tunang'oa kila vipengo na vinyampera, kila roho za upinzani, kila roho za upinzani, kila roho za upinzani, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunang'oa kila hila, tunang'oa kila uovu, tunang'oa kila uharibifu, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, maana neema yako imesimama na ushindi wako umesimama juu yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nyosha mkono wako sasa tunapoleta kuwaleta wenzetu ambao wako njiani mikononi mwake Mungu awape neema na rehema kuweza kuwahi kufika ili wote tukabarikiwe pamoja katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwingi wa neema na rehema, e Bwana, tunawaleta wenzetu Mungu wa rehema ambao wako njiani, wengine Mungu wa rehema wako manyumbani wanajiandaa. Rehema zako Baba ziwe pamoja nao kwa ajili ya kuchelewa Mungu.
Wasaidie kwa wingi wa neema yako, na malaika zako wakawasaidia na kuwawezesha. Mkono wako wenye nguvu ukawashike, e Bwana, na kuwaleta katika jina la Yesu ibada leo, maana ibada ambayo Mungu umeiandaa yenye baraka na yenye kibali kwa kila mmoja mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Piga makofi kwa shangwe kwa ajili ya Kristo.
Hallelujah. Hey.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Ongeza makofi kwa nguvu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen. Tunaenda kwenye kipindi cha sifa. Jiandae tunapoenda kumsifu Mungu wetu na kumrudishia yeye sifa, kwa maana yeye ndiye aliyetuumba na ametupatia pumzi, ametupatia uhai na uzima wa kufika katika nyumbani mwake asubuhi ya leo. Karibuni.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Vigelegele wapi kwa Yesu? Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kumuinua Bwana Yesu asubuhi ya leo. Haleluya. Wangapi wako tayari? Haleluya. Punga mikono yako juu namna hii. Haleluya. Mwambie jirani yako tunakwenda kucheza kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Amen. Twende. Twende. Twende mdogo mdogo namna hii. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya.
Tunapaza sauti zetu Baba. Tunapiga kelele, tunapiga kelele hatuachi. Tunapaza sauti zetu Baba. Tunapiga kelele, tunapiga kelele hatuachi. Tunapaza sauti zetu Baba. Tunapiga kelele hatuachi Bwana.
Tukuzwe Yahweh,
Utukuzwe
barikiwe Bwana,
Barikiwe Yahweh,
tukuzwe Mesia.
Hakika Bwana, hakuna mwingine astahiliye kupewa ibada isipokuwa wewe.
utukuzwe Yahweh. Hallelujah.
Wewe Bwana umejitwalia sadaka ukatuumba kwa mfano wako.
Inua mikono yako juu wakati tunaenda kumwabudu Bwana.
Hakuna mwingine astahiliye ibada isipokuwa Bwana.
Fumba macho yako, zama, tafakari wema aliyofanya Yesu msalabani.
Tunakuamini Bwana, tunakuamini JTCC, tunakuamini ya kwamba Bwana sisi ni chanzo chako Mungu, na kwa namna hiyo tunainua mikono tukisarenda, tukijua kwamba wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu ambaye unastahili ibada, na juu ya mbingu na nchi hakuna mfano wako. Bwana, tunakuamini kwa kuwa wewe Bwana una nguvu, wewe Bwana una nguvu. Tangu zamani ulikuwa una nguvu, ukasema wewe ni mzee wa siku nyingi. Bwana, sisi ni chanzo chako, uhai wetu wewe Bwana ni sababu. Hatuna fedha za kutusaidia kuishi, wala hatuna pumzi isipokuwa wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana ambaye ni chanzo cha uhai wetu.
Rebosa karama rebakasa
Ustahilie ni wewe, unaabudiwa wewe maana hapa, kwa maana wewe peke yako unastahili. Wewe Mungu ni mwenye nguvu. Angalia Baba, mbingu na nchi zinatangaza utukufu wako.
posa karama
Maana hapa tunakuabudu wewe, kwa maana unastahili Bwana.
riposa
Utukufu ni wako, heshima ni zako. Hakuna mwingine aliye kama wewe, mfano wako hakuna. Tazama naenda mbele Bwana, narudi nyuma tena, hakuna aliye kama wewe.
pasa karama.
Wewe ni chanzo cha uhai wetu Bwana. Tazama naenda mbele Bwana, nilipokuwa hakuna kama wewe, ninapoenda hakuna kama wewe.
Wewe Bwana rebosa
Nguvu, aliyetandaza mbingu pasipo nguvu, anayepitisha upepo, anayeleta mvua kwa majira yake, anayeleta jua kwa majira yake, aliyetenga usiku na mchana, aliyetenga nyakati za majira. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme. Hakuna Mungu kama yeye, hakuna Bwana kama yeye, na hatatokea kama yeye, na hatawahi tokea kama yeye, na hatakuja mwingine kama yeye. Hakuna aliye kama Yesu, aliyepasua madhabahu, aliyepasua madhabahu, aliyesimamisha jua ndani ya masaa 3 katika mauti yake ya msalaba. Jua lilisimama, giza likatanda katika kuonekana. Nikasema mwamba ni Yesu, mimi sina mamlaka juu yake. Bwana anaye mamlaka yote, Bwana ana heshima yote.
Na tuseme sasa Bwana,
Mpendo wangu, paza sauti mbele za Bwana, paza sauti mbele za Bwana, paza sauti mbele za Bwana. Hivyo ulivyo ni neema ya Bwana, hivyo ulivyo ni kwa mkono wa Bwana, hivyo ulivyo ni kwa mkono wa Bwana, hivyo ulivyo ni kwa mkono wa Bwana, hivyo ulivyo ni kwa neema ya Bwana. Mwambie Yesu nilivyo ni wewe, mwambie Yesu nilivyo ni wewe, mwambie Yesu kwema kwangu ni wewe. Yesu unasababisha tunahema, Yesu unasababisha tunapumua, Yesu unasababisha tunaamka, Yesu unasababisha tunaongea. Hata sauti tunayoitoa ni Yesu aliyefanya, ni Yesu aliyetenda, ni Yesu aliyetenda, alilipa gharama Golgotha ili mimi niwe na uzima, iwe mpendwa na uzima, iwe ndugu na uzima, iwe ndugu na uzima. Yesu utukuzwe, utukuzwe Yesu Kristo, uliyeshinda kifo na mauti, uliyeshinda kifo na mauti. Baba, utukuzwe na uinuliwe, uinuliwe mwamba wa uzima, uinuliwe mwamba wa uzima. Hakuna aliye kama wewe. Nikitazama milima Baba inashangilia uzuri wako, uliyetengeneza viumbe vyote. Tazama sisimizi na kuabudu wewe, hata milima na kuadhimisha wewe, sisimizi na tembo na kuadhimisha wewe, hata sungura nasema wewe ni Bwana. Viumbe vya baharini na viumbe vya nchi kavu, viumbe vinavyoishi nchi kavu, viumbe vinavyoishi majini, vyote ni kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo uliyetupa maarifa ya wanadamu, uliyetupa Bwana, umetuumba kwa mfano wako, umetuumba na kwa sura yako Baba, katika jina la Yesu. Asante uliyetupa umiliki, tukamiliki baadhi ya sehemu yako Baba, katika jina la Yesu tunakuadhimisha ee Bwana, tunakuadhimisha ee Mfalme, tunakuadhimisha ee Mungu, ee Mungu uliyekata nchi, uliyekata mito na maziwa, uliyekata visima na mabwawa, uliyetenga nyakati na majira, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tazama kulivyo mahali hapa, ni wewe Bwana wa Bwana, ni wewe Mfalme wa wafalme. Baba, na uhimidiwe. Tazama uzuri wako ulivyo. Baba, tulivyo ni wewe, tunavyohema ni wewe, tunavyoongea ni wewe. Wewe uliyetupa uzima, wewe uliyetupa afya, unatupigania Baba. Kuamka kwetu ni wewe, kusema kwetu ni wewe, kunena kwetu ni wewe, kutenda kwetu ni wewe. Maana bila wewe Yesu hatuwezi kufanya chochote. Bila wewe Bwana wetu hatuwezi chochote. Uinuliwe ee Mfalme, uinuliwe ee Bwana, uinuliwe Mtakatifu, uinuliwe Bwana wa Bwana, uinuliwe Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe na hatatokea kama wewe. Hakika wewe ni mwema Bwana, hakika wewe ni mwema Bwana, hakika wewe ni mwema Bwana, hakika wewe ni mwema Bwana.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana,
Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ndio tegemeo letu na wewe ndiye msaada wetu.
tegemeo jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine zaidi yako Bwana, Bwana wewe, tegemeo jingine Bwana mimi sina zaidi yako Bwana wewe, mimi sina mwingine.
Wewe ndio nguvu yetu na uhai wetu.
Mwambie Bwana, ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana.
Katika jina la Yesu, amen.